Vita imepofikia saizi ndiyo wakati sasa kila mtu alikuwa anaisubiria. Wanaisubiria kwa nini? Kwa sababu waziri wa ulinzi wa China Dong Jun amesema hivi, wana mkataba wa kibiashara mafuta na gasi na nchi ya Iran, hivyo wanaruhusiwa kupita kwenye mfereji wa Hormuz. Hawategemei mtu yoyote kuingilia biashara hii. Kumbuka Marekani ilitangaza kuwa hakuna mtu ama hakuna meli inayoruhusiwa kupita pale isipokuwa kwa ruksa ya Marekani. Iran ikajibu ikasema mfereji wa Hormuz uko wazi kwa meli za kiraia isipokuwa meli za kijeshi, na hizi meli za kiraia zitapita pale kutokana na sheria za Umoja wa Mataifa na makubaliano ya serikali ya Teherani. Unapata picha gani hapa? Sisi tunaamini kwamba China ilianza kupitisha mafuta, meli za mafuta kitambo, na wakati wa biashara, wakati wa vita hii ya siku 40 inaendelea, bado China ilikuwa inaenda kufanya biashara na Iran. Leo target imebadilika. Target ya Marekani kwenye vita tarehe 28 mwezi wa pili kuivamia Iran ilikuwa ni regime change, pamoja na kustopisha urutubishaji wa uranium ili kufikia malengo ya silaha za nyuklia. Sasa wamefeli, mpango umebadilika, imekuwa ni mfereji wa Hormuz. Nini kitatokea? Ndio tunaenda kwenye vita vya tatu vya dunia. Hapa ndipo pabaya, hapa ndipo watu walikuwa wanapasubiria China ataingiaje. Sasa Marekani yeye kasema hakuna meli itakayopita. Sisi tunaamini Marekani ana nguvu, akisema amesema. Meli za mafuta za China zinapita kila siku, yeye adungue moja tu, GNP R5 adungue moja tu buu ya mafuta ya China, full stop. Ndipo tulikuwa tunasubiria hapa, yaani hapa ndipo dunia ilikuwa inasubiria. Sasa nini hatima yake? Alliance wa China kama unavyojua, North Korea, Russia, Pakistan, Iran, wao wanatulia, wala huu mchezo wa wahusu, wamwachie Mchinese peke yake, kwa sababu Marekani imetangaza kwamba Hormuz uko kwenye control yao, kwa hiyo hakuna meli itakayoweza kupita pale, na meli zinapita kila siku. Vita hii ndugu zanguni, niliwaambia itatu drag to the danger zone, itatupeleka kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu Mchina akiingiliwa meli zake ama meli yake moja ikapigwa tu kwa bahati mbaya, yani si Mwisraeli kazi yake ni kuchonganisha, anapiga huko anamzingishia fulani kama vile walivyofanya last time kwenye walivyopiga kule bomb Beirut. Afanye tu mistake, apige tu ndege ya Mchina, apige tu meli ya mafuta ya Mchina ama gesi, poof. Ndo sasa hii vita inahama. Si Irani imemchanganya siku 40 nchi mbili. China hapa sasa ndo tunapataka sisi. Hapa tunapataka sisi. Leo ndege zimeshuka 4 za China, zimeshuka Teherani leo. Na Trump alisema yoyote atakayemsaidia silaha Muiran basi ni adui, na atakutana na kipigo na atakutana na pandisho la tozo ama kodi la bidhaa zake kuingia ama kubaniwa kabisa. Hapa ndipo tulikuwa tunapasubiria kwa hamu. Hapa ndipo kila mtu alikuwa anatolea jicho, vipi hawa washirika mbona waingii? Sasa ameingia moja kwa moja. Ndugu zanguni, kiukweli hii vita tutupeleka pabaya. Otherwise yawe maneno tu ya Trump, yawe maneno ya vitisho bila vitendo. Mchina anaga masuala ya drama, wachezaji masuala ya Hollywood kule, wao wachezi drama dadi. Wao wameshatangaza wana biashara moja kwa moja, wanaamini hakuna atakayeingilia biashara yao. Utajifunza hapa dadi. Hapa sasa ndio dunia inaenda kuangalia hawa watu wawili, kwa sababu Mchina, Marekani wa kwanza, Mchina anafuata ki GDP, kiuchumi, Kisayansi sasa China sasa ndio kidogo iko juu, ila kiuchumi Marekani ya kwanza 30 billion, China inafuata 20 kama 22 trillion GDP ya nchi. Hapa ndipo tulikuwa tunapasubiria.